Nilikwisha eleza kuhusu mabalozi kwamba watakuwa wanatoa ripoti ya kila robo mwaka, na tangu nilipozungumza nina uhakika robo imekaribia au imeshafika, lakini sijapata ripoti ya balozi yoyote. Naibu waziri upo, katibu mkuu yupo. Ninataka nijue katika kipindi cha balozi amekaa katika nchi fulani, nchi ya Tanzania imefaidikaje na kukaa kwake kule? Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Umeteuliwa balozi, sifai. Kuteuliwa ni swala lingine. Je, outcome ya kuwa balozi wewe katika sehemu ile umeisaidia nini nchi yetu? Ili kusudi iwe inafika tu, inawezekana pata kuwepo mabalozi wengine watakuwa wanakaa, si lazima wakae kwenye kipindi chote alichoteuliwa, akae robo tu ya mwaka, arudi nyumbani aje ashughulike na kazi ambazo alizo na uwezo, kwa sababu inawezekana robo ya kwanza ikapita hakuna ulichofanya, robo ya pili ikapita hakuna ulichofanya, inawezekana robo ya tatu hakuna. Kwenye sherehe za waini upo wala huumwi, lakini hakuna outcome. Ni lazima hizi kazi, kwa sababu ni kazi za umma, unaiwakilisha serikali, unaiwakilisha nchi, ni lazima angalau kila mmoja atakayekuwa anakaa kwenye balozi fulani kwamba mimi katika kipindi changu hiki nimefanya hiki, nimetimiza hiki, hiki kimekwamishwa kiko wizara fulani, hiki kimekwamishwa nilikipeleka kiko wizara fulani, na wizara hii hawajatoa majibu, nimefuatilia kwa barua hii, wizara hii wamekaa kimya, ili tujue sasa namna ya kubanana na kujua ni nani anayekwamisha. Mheshimiwa Rasi, position ya rasi ni position kubwa katika kazi za utendaji ndani ya serikali. Huwa kuna katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu na rasi, ndio washika pesa za nchi. Waziri wa TAMISEMI ameeleza bajeti ya TAMISEMI ndio the highest budget katika bajeti zote za wizara. Nenda ukasimamie majukumu yako. Kitu kikubwa kwa sisi watendaji, si ninyi tu marasi na nini, nazungumza kwa watendaji wote, kila mmoja na eneo lake. Tujifunze kutembelea maeneo yetu ya uongozi, yatatusaidia kujua vizuri zaidi changamoto zilizopo, na hiki ni kitu kizuri sana. Nimekuwa nikiyaona viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wanatembelea kwenye maeneo yao. Sisi wanasiasa napo Jafo umetembelea sana. Sasa tuwe na wajibu wa kutembelea maeneo yetu, ndio tutajua kikubwa zaidi. Nimepata challenge moja ambayo nataka nizungumze hapa, na bahati nzuri waziri wa TAMISEMI huko hapa. TAMISEMI inasimamia mambo mengi, inasimamia elimu, na bahati nzuri inaenda vizuri, shule nyingi zimejengwa. Inasimamia afya. Kwenye afya mambo yanaenda vizuri. Tumeona hospitali ambazo zitakuwa zinafanya operation zaidi ya 208 zimekamilika kujengwa, na kila wilaya zitajengwa hospitali. Kwa mwaka huu tu hospitali 67, kila wilaya iwe na hospitali. Naendelea vizuri sana. Kwenye swala ya miundombinu tumeform TARURA ambayo ni agency kama ilivyo TANROADS. TANROADS inasimamia mameneja wa maengineer mpaka mikoani, na bahati nzuri ile centralization ilipokuwa ikianzishwa, maengineer tuliamua kubaki nao ili kusudi wawe wana monitor mpaka chini na nidhamu iwe inachukuliwa mpaka kule chini. Imeenda vizuri.
Kuna maeneo mawili bado hayaendi vizuri sana na nimejionea mimi mwenyewe nilipotembelea mikoani na katika maeneo mbalimbali. Eneo la maji. Eneo la maji halisimamiwi vizuri na halmashauri zetu. Inawezekana halisimamiwi vizuri kwa sababu ya capacity ya watendaji wanaoweza kuwasimamia watu wa maji. Wale ni wahandisi wa maji, na saa nyingine wanapopeleka miradi yao wanapeleka kwa madiwani, hayupo wa kuwauliza. Hata wakifanya ovyo hayupo wa kuwauliza, kwa sababu wao ndio wao. Akishaelewana na diwani mmoja kule au wawili kwenye vikao ni kupongezwa tu, hata kama amefanya uongo. Na katika hili miradi mingi ya maji haikamiliki, pamoja na kwamba pesa zinapelekwa kule. Na unapouliza wizara ya inayohusika na maji ambayo ni wizara ya maji yenyewe, ukimuuliza katibu mkuu au waziri au naibu waziri au katibu mkuu, hawako direct linked na hawa wahandisi wa kwenye halmashauri, kwa sababu wao wanasema wao wako kwenye halmashauri, mabosi wao ni madiwani, maana yake wako connected na TAMISEMI. Lakini ukiangalia hata katika arrangement ya TAMISEMI, kwenye elimu yupo naibu katibu mkuu anayeshughulikia elimu, afya yupo naibu katibu mkuu anayeshughulikia afya. Na bahati nzuri katibu mkuu wako naye ni engineer, kwa hiyo yuko linked na engineering za barabara na kadhalika. Kwenye maji haina connection. Na ndiyo maana nilifanya ukaguzi kupitia Wizara ya Afya, ya Wizara ya Fedha, katika miradi yote kuanzia mwaka 2010 mpaka sasa hivi iliyotekelezwa na kwamba malipo yake yalitakiwa yatekelezwe, wameleta miradi yenye thamani ya bilioni 109, lakini value for money ya hiyo miradi mpaka leo ninapozungumza kwamba kama kuna mradi unatakiwa kulipwa ni bilioni 17. Miradi inasomeka ni bilioni 109, lakini thamani ya kazi zilizofanyika for 10 years ni bilioni 17 ambayo ndiyo inaweza ikalipwa. Miradi mingine imekaa zaidi ya miaka 8 haikamiliki. Miradi mingine ni forgery tu, kinapelekwa kifaa ambacho hakifai na hayupo mtu wa kumbana kule, kwa sababu hawa hawako connected na wataalamu wenzao walioko Wizara ya Maji. Wanahengi wamejitegemea. Sasa nimeamua wataalamu wote wanaohusika na maji kuanzia walioko kule kwenye halmashauri sasa watakuwa linked direct na Wizara ya Maji. Kwa hiyo patakuwa na ile issue ya eyes on and hands off. Sasa itakuwa eyes on and hands on. Ili injinia wa maji akifanya ujinga kule wilayani anafukuzwa moja kwa moja na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, kwa sababu anafahamu yule injinia wa maji wa halmashauri ameweka bomba lenye capacity gani. Je, flow ya maji itakuwa na kwenye velocity ya aina gani? Je, mota aliyofunga ni kwa ajili ya kupampu maji kilomita ngapi? Lakini tukiwaacha tu hivyo wakasimamiwa na madiwani, wanakuwa free mno. Kwa hiyo waziri huko hapa, zungumza na waziri mwenzako wa maji, mtengeneze structure katika amendment na katika budget ya fedha zilizopangwa, kwa sababu serikali ni moja, ni lazima wawe wanazijua. Zikipelekwa fedha kwa ajili ya mradi wa maji Chato au Kisarawe, katibu mkuu wa Wizara ya Maji na waziri wa maji lazima ajue, ili akasimamie kule, ili.